Assalamu alaikum. Nafundisha jinsi ya kutoa machozi. Ili mradi utoke machozi inabidi uwe na vitu vinne. Cha kwanza kabisa uwe na hisia, emotion. Mtu ambaye anaweza kucheza na uasilia wa kutokwa na machozi anakuwaje. Jambo la pili, uwe na mafuta ya kula. Jambo la tatu, uwe na maji, na jambo la mwisho uwe na chumvi. Je, unafanyaje mradi utoke machozi? Tunafanya challenge ila tunatoka machozi. Jambo la kwanza tunaanza. Maji haya hapa nayo, mafuta ya kula haya nayo, na chumvi. Si chumvi tunaweka kwenye chupa, chumvi hapa. Haya. Jambo la kwanza ninachukua mafuta ya kula. Sawa? Chukua mafuta ya kula na paka. Na paka. Hii itasaidia machozi yakifika hapa yatiririke tu yasigande. Napaka. Nikishapaka kama hivi, hii hapa mtu yule anaelia sana kama anatokaga na mafua, ndio hii kitu hii. Nikishamaliza hapo, hivi tuna hivi naeka pembeni. Nachukua maji yangu, hii chumvi. Maji yangu hapo kidogo, napima chumvi, natia kwenye maji. Sasa utakapoweka chumvi nyingi ndio utakapolia sana. Ukiweka chumvi kidogo utalia kwa wastani. Kwa hiyo muda hapa chumvi yetu inamunyuka, mimi ndo naandaa hisia zangu kwa sababu mimi ni mwigizaji. Inabidi niandae emotion kama nataka kulia. Mtu akilia si mnamjua ile huzuni yake. Shauri. Haya. Kwa hiyo jambo linalofuata, hii hapa mchanganyiko wangu wa chumvi na maji, natia vidole viwili. Nikishatia sasa, natoa tongo tongo. Hapo nishatia. Haya. Tunawasha mziki, tunaimba. Sawa? Tunawasha mziki, tunafanyaje? Tunaimba. Kwa hiyo jambo kwa kama hivyo tayari, tuna play. Okay, nadhani mmenielewa jinsi ya kutengeneza machozi. Hii kitu tunatumia kwa sisi watu wasanii. Inauma, sema kuna mambo mawili, vumilie maumivu. Ukiweza kuvumilia maumivu, basi yanatoka. Unaona machozi hayagandi hapa yanatiririka. Asante.
Nimekumisi sana, nimekukumbuka ona, ingawa unitaki tena hata kuniona, inauma sana. Kipi kibaya nilichokutendea mpaka maumivu umeniachia? Kipi kibaya nilichokutendea mpaka maumivu umeniachia? Jamani moyo, moyo na maumivu, jamani moyo, moyo uvumilivu na mbivu. Nitasubiria, nitavumilia, maana subira huvuta mema.